Ugumu wa maisha nyumbani jamani, wangapi tunatoka kwenye hayo mazingira magumu na wangapi tumefanya hayo ili kuhakikisha familia zetu zinakuwa? Wengi, na hapa wapo, na mnaendelea kufanya hivyo. Mnamaanisha sisi wengine hatukusoma kwenye huo wakati eti au hatuwahi kuwa wasichana zamani? Si mnajua na sisi tuliwahi kuwa wasichana kama ninyi, eh? Lakini tulivuka mpaka tukafika hapa. Je, tukiendelea kukubaliana na hizo hali zinatusaidia kufikia ndoto zetu jamani? Hiyo inaweza kama ni kisingizio tu eti. Kwani mzazi huwezi kumpa elimu pia, wewe umesoma tunategemea ufanye kitu huko nyumbani, si ndio? Hello. Asante sana. Haya, ameenda zaidi akasema ukatili huu wa kingono ukifanyika, mfano wake mzuri kubakwa, anasema pia unaweza kusababisha magonjwa ya zinaa, lakini pia gonjwa la ukimwi. Kweli sio kweli jamani? Aha, maana yake anayekubaka wewe humjui hali yake, si ndio jamani? Sio tu anayekubaka, hata hao wengine ambao tunaamua kukubaliana nao na wenyewe wanaweza wakawa na hayo. Je, watoto wanaruhusiwa kufanya hayo? Mpaka wakati wake ukifika.
Bwiru hoye!
Oe.
Vijana wi wa!
Wa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, afisa elimu wa manispaa ya Ilemela, Mheshimiwa sana mstahiki meya wa manispaa ya Ilemela, Mheshimiwa diwani kata ya Pasiansi, Mheshimiwa mkuu wa shule, ninayo furaha kubwa sana kusimama mbele yenu kwa kusema haya yafuatayo. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai wa bure, pumzi ya bure, kutufikisha masaa haya. Lakini jambo la muhimu sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, lililotuleta hapa ni kuwapongeza vijana wetu waliofanya vizuri mtihani wa kidato cha sita. Ninapenda kutumia fursa hii kuwapa hongereni sana, mmetutoa kimasomaso manispaa ya Ilemela. Ushindi huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni furaha ya Ilemela kwa juhudi na mikakati iliyotolewa na mkuu wa shule kwa kushirikiana na walimu wenzake na stafu nzima, walimu ambao wafanyakazi ambao ni walimu na wanafanyakazi ambao sio walimu. Lakini sana ni juhudi za wanafunzi. Unaweza ukampigia gitaa mbwa atacheza? Hawezi. Hawa watoto wamekuwa wasikivu, wameelewa, wakakubali, hatimaye wakafanya kweli. Hongereni sana watoto wa kike.
Bwiru Girls oye! Nawapenda sana. Yaani mnanitamanisha nirudi niwe kijana kama nyie. Pia nawapongeza kwa hicho mlichokifanya. Kwa hicho mlichokianzisha, endelezeni. Msikate tamaa wala msikatishwe tamaa na mtu yeyote. Mnaweza. Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Betni Simbo Shija, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto Shija, na pia ni msimamizi wa auxiliary polisi wa jiji. Karibuni. Najivunia kuwa na nyie.
Tumshangilie jembe huyo. Leo mimi niseme na shuhudia historia mpya ambayo itaifanya Bwiru kuwa shule ya mfano sio tu kwa manispaa ya Ilemela, mkoa wa Mwanza na labda Tanzania katika maeneo yafuatayo. Kwanza, tunaambiwa kwa mujibu wa taarifa tuliyopewa na mkuu wa shule, kwa mara ya kwanza wamepima ujauzito kwa zaidi ya watoto 800 mwezi wa 8, haikupatikana hata mimba moja.
Hii imekuwa ni faraja sana kwa Kivulini kwa sababu ilinisikitisha kweli mara ya kwanza nimefika Bwiru kukuta uwekezaji wa kuanzia elimu ya chekechea, shule ya msingi, sekondari mpaka kidato cha 5 na cha 6, tuna idadi ya wasichana wanapata ujauzito na wanaacha masomo wakiwa katika hatua hiyo. Hiyo ni kinyume na malengo ya serikali, lakini ni kinyume pia na malengo ya wazazi, lakini pia ni kuto kujitendea haki. Leo tunaposhuhudia moja ya matokeo makubwa ya kazi yetu ya pamoja kwa kushirikiana na manispaa, shule, kwamba tumeliwezesha hilo baada ya miaka mingapi mwalimu wa ushirikiano wetu? Miaka 3. Huko nyuma mtakuja mpewe takwimu. Lakini leo pia tunashuhudia ongezeko la ufaulu kwa watoto wa daraja la kwanza kwa mara ya kwanza. Mwaka jana waliopata division 1 walikuwa 20 na ngapi? 22. Tumeweza kuongeza kwa mwaka mmoja tu baada ya kufanya ile tathmini na kutengeneza stadi za maisha kwa watoto za kujisomea na kujenga mahusiano mazuri, tumeweza kufikisha division 1 33. Hiki 36 naambiwa. Division 1 ni 33, lakini unaweza ukaona haya tutakuja kuona yametokana na nini. Lakini kitu kingine ambacho pia tunashuhudia, waangalie hawa watoto uniform, sare za shule zote walizovaa. Kwa mara ya pili wanashona na kujiuzia sare za shule kutokana na mafunzo na mtaji na stadi za maisha walizofanyiwa na Kivulini. Nadhani pia ni mfano pia. Uniform moja inauzwa shilingi ngapi? 14,000, na wako zaidi ya 800. Unaweza ukaona pia ina maana gani katika kipato cha kuwezesha. Lakini tumeshuhudia kazi za mikono katika jitihada za kukuza na kuibua vipaji vya wasichana kwa kutumia muda wa ziada ili wasiwe wasindikizaji katika Tanzania ya viwanda. Mimi napoyaona haya nadhani tuna deni kubwa. Nimechukua takwimu tu za Division 1 ziweze kuonyesha kazi ilivyo ngumu kwa mtoto kupata daraja la kwanza. Sio kitu rahisi kwa kidato cha sita. Lakini leo tunashuhudia Bwiru inayomaliza miezi 6 bila kuwa na watoto 25 mpaka 30 wanaojiangusha na kuzimia kama vile wameugua ili waweze kwenda Seketuri. Nilipofika hapo nikasema ambulance itasomba mpaka mara ngapi? Lakini kulikuwa na ukosekana wa mawasiliano kati ya walimu na wanafunzi, lakini na stadi za kujua tunakwendaje. Kwanza hebu mjishangilie. Nyewe mlikuwa mnaigizaji wazuri sana. Kilichokuwa kinatokea mstahiki meya wanasema ili tutoke, na walimu wanabana, wanakuja kama afande. Ole wako utoki. Ole wako hatutoki, wewe ndio utatutoa kwa heka heka na ambulance yako na unatupeleka na unatuhudumia. Lakini leo tulipokuja tukawapa stadi kujua kwa nini wako hapa, wajisimamieje. Yaani hayo mapepo hayaonekani. Hebu mjipongeze. Kwa hiyo tunachoweza kushuhudia ni kwamba watoto wakiwezesha kujitambua, wakajisimamia kwa kiwango kikubwa, wanajipangia hatima yao kuliko vitisho, shuruti, na bila kuwafanya wao wenyewe wajue kwa nini wako mahala fulani.
Mwaka wa masomo 2017-2018 shule ilikuwa na jumla ya wahitimu 409 na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wanafunzi waliopata division 1 walikuwa 33, wanafunzi waliopata division 2 158, wanafunzi division 3 196, division 4 wanafunzi 17 na division 0 wanafunzi 4. Mwanafunzi mmoja hakufanya mtihani. Matokeo haya yanatofautiana na yale ya mwaka 2017 ambapo mwaka 2017 ni wanafunzi 22 tu ndio walipata division 1, wanafunzi 120 walipata division 2, wanafunzi 219 division 3, division 4 walikuwa wanafunzi 50, na division 0 walikuwa wanafunzi 24. Kwa hiyo kwa matokeo haya ya mwaka 2018 shule imepiga hatua ya ufaulu kutoka katika division 0 24 mpaka kubakia division 0 4, division 4 50 na kubakiza division 4 17. Vile vile kuongeza ufaulu wa division 1 kutoka wanafunzi 22 mwaka 2017 na kufikia wanafunzi 33 wa division 1 katika mwaka wa masomo 2018. Ufaulu huu ni 99%. Bado hatujaridhika na matokeo haya. Malengo yetu ni kufikia ufaulu wa 100% na pia kufuta ufaulu wa madaraja hafifu. Mikakati ya kuinua ufaulu mwaka 2018 2019. Kuwa na mitihani ya ujirani mwema iliyohaririwa kwa umakini na mfumo unaokubalika kitaifa. Utekelezaji wake unaanza mara baada ya likizo fupi ya mwezi wa 9 mwaka 2018. Mkakati wa pili, kwa masomo ya sayansi, kuanza mazoezi ya vitendo kufanyika mapema ili kuwapa wanafunzi fursa na uwezo wa kutosha kuyamudu mazoezi hayo ya vitendo. Mkakati wa tatu, kupata mitihani kutoka mikoa ya nje kama mitihani ya moko ili kujipima zaidi na kupata uzoefu wa aina mbalimbali za maswali kama sehemu ya mazoezi kwa wanafunzi wetu. Utekelezaji wake umeanza na mitihani ya nusu muhula, yani midterm test, mwezi Septemba 2018. Mkakati wa nne, walimu kukamilisha mitasari ya masomo yao mapema ili kupata fursa ya kufanya majaribio na marudio kwa mada ambazo hazikueleweka vizuri. Mkakati mwingine, tumeanzisha mijadala na shule mbalimbali ili wanafunzi waweze kubadilishana uelewa na uzoefu katika mada mbalimbali toka kwa wenzao. Pia tunao mkakati wa walimu kuwa wabunifu katika kutumia mbinu mbalimbali katika ufundishaji. Na mwisho, kuwepo na ushirikiano katika ufundishaji miongoni mwa wanaidara, yani team teaching. Hii ndio mikakati ambayo tumejiwekea na mingine tutakayoendelea kuibuni kadri tutakavyokuwa tunaendelea na ufundishaji. Lengo ni kuhakikisha wanafunzi wetu wanapiga hatua zaidi katika maendeleo ya kitaaluma, tukiwa tunalenga kubakia na division 1 na division 2. Na pale ambapo basi mambo yatakwenda vingine, basi division 3 wawe kwa uchache zaidi. Motisha. Katika kuhakikisha walimu na wanafunzi wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa ari, shule imekuwa na utaratibu wa kutoa motisha kwa masomo yanayofanya vizuri kwenye mitihani ya taifa. Shukrani za dhati ziwaendee taasisi ya Kivulini kwa ujumla kwa ushirikiano wao katika kuiwezesha shule hii kuandaa vijana kutimiza malengo yao, pia kwa kufanikisha maandalizi ya hafla hii. Vile vile tunaishukuru ofisi ya afisa elimu wa mkoa, halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa kushirikiana nasi katika kufanikisha malengo yetu yakiwemo maandalizi ya siku ya leo. Pia tunapenda kushukuru uongozi wa asasi ya Kivulini kwa kukubali kuungana nasi siku ya leo. Ni imani yetu kwamba mtaendelea kushirikiana nasi katika kutimiza malengo yetu ya kuandaa watoto wa kike ambao watakuwa chachu ya mabadiliko ya kupambana na ukatili wa kijinsia na kujikomboa kijamii na kiuchumi.
Changamoto ya kwanza ni lazima tuwe na walimu wenye utayari wa kubadilisha namna zao. Tumefanya midahalo na wanafunzi wanalalamikia changamoto zifuatazo. Kuna namna za baadhi ya walimu wanakariri na kusakama mtoto, ama kwa sababu wazazi hawatimizi majukumu yao nyumbani, yawe ya uniform au ya nini. Lakini wanapokuwa wanafundisha, wana baadhi ya wanafunzi wanatembea nao tu kujibu maswali. Hii inajenga hofu na kutokushirikisha wanafunzi, na hii inaathiri ushiriki kikamilifu wa kila mtoto.
Lakini mwalimu anapokuwa amemkalili na kumsakama mwanafunzi, inamfanya kila siku asijiamini. Anapopita anafikiri kakosea hata pale ambapo hajakosea. Sizungumzii walimu wa Bwiru Girls, tunazungumzia walimu kwa sababu tunafanya kazi sehemu nyingi, lakini na Bwiru Girls wapo. Inafika mahala mwalimu anakamia wanafunzi, anafanya kwenye shule moja wanaenda saa 9 alfajiri. Iko hapa hapa Mwanza. Kisa Ijumaa amewambia ole wenu mchelewe namba. Sasa unajiuliza ni focus ni kwenye kuwahi namba? Matokeo yale watoto wanapoamka mbala mwezi, makamu mwenyekiti wa bodi, wanahaha tu kuwahi namba. Darasani watasinzia. Si ndio? Si ndio? Lakini anapokwenda na wanafunzi wachache ndio anao fulani jibu, akijibu huyo amefuta, anaenda. Kwa walimu wetu tuwaombe, bila kuwa na namna za mawasiliano mazuri, stadi zinazoendana na changamoto wanazotoka nazo wanafunzi majumbani na hasa za ukatili wa kijinsia, hatutakaa pia tuweke mazingira wezeshi. Mpango wa Taifa wa miaka 5 wa kuondoa aina zote za ukatili uliozinduliwa na serikali ya awamu ya 5 unataka katika moja ya malengo yale 8 walioweka, wameweka malengo mawili mahususi. Lengo la kwanza linataka kujenga mazingira wezeshi kwa walimu na wanafunzi kujifunza na kufundisha kufikia malengo ya ufaulu. Hayo hayatawezekana. Lengo lingine linatakiwa wanafunzi pamoja na ufaulu waweze kupatiwa stadi za kujilinda na kulindwa. Kwa hili nije kwa wazazi pia. Haitawezekana mtoto kuwa wa kwako awe anapotoka Bwiru Girls kurudi nyumbani au anapokuja. Niombe Watanzania wote ni wazazi, wote ni jamii, turudi jukumu la kumlinda, kumkanya mtoto mazingira yoyote lisibaki kuwa la mtu mmoja. Kwa mfano, tuna changamoto ya shule tunazofanya nazo, watoto wanatoka mpaka umbali wa kilomita 6 mpaka 15 kwenda kwenye shule zetu za kata, na hapo wanakumbana na vikwazo vya usafiri, uwe wa daladala, lifti za bodaboda, lakini na changamoto za kutokupewa nauli. Pia chakula kwa baadhi ya shule tulizonazo zisizo za bweni inakuwa ni changamoto. Kwa niomba afisa elimu tuangalie mazingira haya kwa mapana yake tukihusanisha. Niseme Bwiru Girls tumejiwekea lengo, lakini sasa naomba mstahiki meya uniruhusu. Mimi huwa sipendi malengo ya kuongea. Mwaka kesho wanasema tunalenga tupate division 1 na 2. Swali watuambie kwa kina ni kwa namna gani tutafikia. Kwa nitaomba pia baada ya hii waje na kikao cha kazi ambacho kwa kweli, na nisihi shule zote kupitia Bwiru Girls tuache migawanyiko na makundi kwa walimu. Kuna misigano mikubwa sana, mabifu makubwa sana, na kuna tabia za baadhi ya wakuu wa shule wanaweza kuwa na walimu wao, hawa ni wa mkuu wa shule, hawa sio. Kila mkuu wa shule akiwa anahamia, kuna watu wanajipanga kwamba huyu tutamkwamisha. Haya yanaathiri sana ufaulu. Madiwani, mstahiki meya, mkurugenzi, tujaribu kwenda kwa kina makundi na migawanyiko ya walimu yenyewe wao kwa wao, ama kwa namna za kupigania madaraka au kwa namna hazina tija katika wajibu wao. Kwa ni namna gani tutaondoa eneo hilo, nalo ni la msingi sana. Watoto, nirudi kwenu. Ukisoma kwamba unamsomea mwalimu, ukisoma unamsomea baba, hautakaa ufanikiwe. Swala linatakiwa ujiulize, unarudisha hesabu gani nyumbani? Unarudisha hesabu gani? Division 1, Division 2, Division 3, Division 4 au mimba? Lakini inasikitisha sana kwa mtoto wa kidato cha 5 na cha 6 anapoacha shule kwa ujauzito. Hili ni swala, tatizo la mimba ni kubwa sana, na niombe kwa dhati kabisa tusilifiche kwa hofu yoyote ile. Tuonyeshe ukubwa wake, jitihada zielekezwe namna gani tutalizuia, na wakati huo hatua stahiki zikiwa zinachukuliwa kwa yale makosa yanayojitokeza. Wastani wetu sio mzuri sana kwa matukio ya mimba. Wakati tunasherehekea Bwiru Girls imeziondoa, lakini huko wastani ni kati ya 15 12 kwa miezi mitatu wanapopima. Huu ni wastani ambao ukipita hauandikwi mahala popote kwa sababu ya hofu. Mimi ningependa niwe mkweli kwamba hofu hii tuiondoe.
Ili tuweze kutibu tatizo, kwa sababu Nyerere aliwahi kutuambia ukiwa unaficha maradhi kilio kitakuumiza. Mahususi niomba wasichana wasimame hapa, wanawakilisha wenzao wale wa division 1 waliokuja. Naomba niseme bado mna safari ndefu sana, na safari ndio kwanza imeanza. Kwa hiyo usije ukalewa sifa na zawadi tunazokupa leo. Umepata daraja la kwanza katika ufaulu ukiwa kidato cha sita. Tutahitaji tafasiri sahihi ya division 1 uweze kupata distinction, daraja zaidi ya daraja la kwanza au daraja la kwanza katika mtihani wako wa chuo kikuu. Mimi niwaambie, maisha ya chuo kikuu yana changamoto tatu. Changamoto ya kwanza, ulikuwa chini ya ulinzi wa Bwiru Girls na wazazi, kule unatakiwa ukajisimamie. Mjifunze na muishi kwa malengo. Changamoto la pili, hutagongewa kengele kwenda shuleni, ila utakutana na mitihani. Usije kuwa ni mtu unahaha wakati wa mitihani. Changamoto ya tatu, unatakiwa ujenge hatima ya maisha yako kitaaluma. Kwa mwende mtumie fursa hii vizuri, na zawadi tutakazowapa leo ziwe chachu ya kutuletea daraja la kwanza au zaidi ya daraja la kwanza ambalo mimi binafsi nilipata, linaitwa distinction. Napenda watoto wafaulu kwa sababu mimi mwenyewe nimefaulu na ninafaulisha wa kwangu. Bahati nzuri mstahiki meya nishukuru wa kwangu wamefaulu vizuri sana na ameenda pia. Kwa hiyo huwa napenda pia nisiwe kisa mkasa. Nawapongeza sana.